Karibu tena kwenye mwendelezo wa tamthilia yetu ya kusisimua kutoka Korea Kusini, kipindi cha pili, cha tatu na cha nne. Garam na Haeun wanafanikiwa kutoroka kwa usalama na kupata usaidizi. Wakati huo huo, Sang Seob anapokea simu kutoka kwa wakili wa mkurugenzi mtendaji ambaye humletea habari muhimu. Yeo Wol anaamka kutoka ndotoni na kutafsiri kama ishara ya habari mbaya. Anashindwa kuwasiliana na Dail, kwa hiyo anaharakisha kwenda kwenye kituo cha kulea watoto ambako anadhania kuwa Dail yuko. Huko anamuuliza mpelelezi Jungdae kuhusu Dail, lakini yeye pia hajui kuhusu Dail na mahali alipo. Wakati huo, Sang Seob anawakatiza wawili hao na kumchukua Yeo Wol. Anaeleza kuwa Dail lazima awe mafichoni kwa vile aliwaokoa watoto bila kuripoti kwa polisi na pengine hataki kujiingiza katika matatizo yoyote. Baada ya kugundua maiti ya mwalimu wa shule ya chekechea na kumwokoa Eunyol, mpelelezi Jungdae na mwenzake wanachunguza sehemu nyingine ya kulea watoto. Pia wanapata maiti ya Bori kwenye nyumba iliyo chini ya ardhi. Jungdae anatafakari kama kulikuwa na mtu mwingine aliyekuwepo pamoja na watoto na mwalimu wa shule ya chekechea, lakini anajaribu kutofikiria juu yake sana. Yo Weol anaendelea na uchunguzi wake nyuma ya utekaji nyara wa Garam na Haeun. Hakuna jinsi watoto hao wawili walitekwa nyara. Labda kulikuwa na mshirika ambaye alikuwa kwenye kituo cha watoto mapema usiku uliopita na kumvamia Dail. Sang Seob haingiwi na nadharia ya Yo Weol na anaongeza kuwa Dail sio aina ya mtu wa kutekwa nyara kwa urahisi. Hata hivyo, kusubiri kwa Dail kurudi kunamfanya Sang Seob anaanza kuwa na shaka. Akimgoja Dail, Sang Seob anamweleza Yo Weol jinsi alivyokutana na Dail kwa mara ya kwanza miaka miwili iliyopita. Sang Seob ndiye aliyemwendea Dail na kumpa wazo la kuanzisha shirika la upelelezi kama washirika wa kibiashara. Wanaweza kufanya jambo tofauti kwa mara moja kwa kuwa wapelelezi hawaheshimiwi sana nchini Korea. Dail hahitaji kutambuliwa, anachoomba ni mahali pa kulala, faragha yake na uwezo wa kupiga risasi za mwisho. Sang Seob anakubaliana naye kwa urahisi na hivyo ndivyo wawili hao waliunda wakala na sasa wanaweza kufanyia kazi kesi ya Haeun. Zaidi ya kuangazia hadithi, Yo Weol anatoa maelezo dhidi ya Haeun. Haeun lazima amkumbuke Dail kwa vile yeye ndiye aliyemwokoa na kumsihi aende kupata msaada. Dail yuko mzima na yuko hai huku akifaulu kutoroka shamba la mpunga ambapo alipozikwa. Hata hivyo, bado haonekani na jitihada za Yeo Wol kumtafuta hazikufaulu. Mkurugenzi mtendaji wala wakili wake hawamruhusu Yeo Wol kukutana na Haeun kwani bado anahitaji muda wa kupona kutokana na tukio hilo. Wakili wa mkurugenzi mtendaji anaongeza kuwa Dail lazima bado anaendelea na uchunguzi wake peke yake, ndiyo maana bado hajarejea. Sawa na kesi ya Haeun, Dail pia alifanya uchunguzi alipokuwa sajini katika jeshi ambayo hatimaye ilipelekea kufukuzwa kwake. Wakili wa mkurugenzi mtendaji kwa sasa ndiye aliyekuwa akimwakilisha wakati wa kesi yake mahakamani na hivyo ndivyo wawili hao walivyofahamiana. Miaka mitano baadaye, na wakili anabainisha kuwa Dail hajabadilika hata kidogo. Pengine alichukua kesi ya Haeun kwa sababu alihisi hitaji la kuwatafuta pia Garam na Eunyol pamoja na Haeun. Alipoulizwa kwa nini Yeo Wol anakataa kumtafuta Dail, Yeo Wol alijibu kwamba Dail alikuwa ameahidiana naye wakati wa mkutano wao wa kwanza. Ingawa Yeo Wol haonyeshi ahadi hiyo kwa wakili, anakumbuka mazungumzo aliyokuwa nayo na Dail wakati wa mkutano wao ambapo alionyesha nia ya kufanya kazi naye. Yeo Wol alimtaka Dail amsaidie kutafuta mtu aliyehusika na mauaji ya dada yake ambaye kifo chake kiliamuliwa kuwa alijiua. Mpelelezi Jungdae na mwenzake wanajadili kuhusu Yeo Wol ofisini mwao. Ingawa mwenzake anavutiwa na utu wa kudumu na mkali wa Yeo Wol hata baada ya kumpoteza dadake, Jungdae anaeleza kuwa hana chaguo lingine ila kuwa mkali na mwenye kuendelea. Anakiri kwamba hataki Yeo Wol kusimama na afisa tena. Maombi yake ya kutaka wamsaidie kutatua kesi ya dada yake yamekuwa ya kuchosha. Badala yake, Jungdae anasimama na wanasayansi ili kuanza tena uchunguzi juu ya mwalimu wa shule ya chekechea. Katika ofisi ya uchunguzi wa kisayansi, Jungdae anazungumza na Gil Chae-won. Anamwambia kwamba mwalimu wa chekechea alijikata masikio na mikono kabla ya kujinyonga. Pia anamwonyesha alama za meno kwenye shingo ya Bori na kuongeza kwamba mtu aliyekuwepo katika chumba hicho pamoja na mwalimu wa chekechea na Bori lazima ndiye aliyemng'ata Bori kwenye shingo. Dail anajificha kwenye kona ya korido ya ukumbi na anafanikiwa kutoroka kutoka chumbani baada ya kusikiliza mazungumzo. Yeo Wol anamtembelea Garam hospitalini na kuangalia michoro yake. Anapomtazama akipaka rangi mchoro wake wa mwanamke aliyevaa nguo nyekundu, anamuuliza maswali kuhusu mchoro wake. Hii inamtisha Garam, hivyo Yeo Wol anafukuzwa nje ya chumba. Dail pia anasimama karibu na chumba cha mvulana mdogo ili kumtembelea, lakini anaondoka bila kusema neno au kuonekana.
Mpelelezi Jungdae anachunguza taarifa kuhusu Dail na kugundua makala kuhusu historia yake ya kijeshi ya zamani pamoja na ushirikiano wa pamoja na Sang Seo. Wakati huo huo, Yeowol anaanza kuwa na mashaka akiwa anatembea kurudi nyumbani usiku huo. Anapofika kwenye nyumba yake, anamuumiza mtu asiyejulikana ambaye ghafla anajitokeza mbele yake. Hata hivyo, anagundua kwamba huyo si mgeni, bali ni mtu anayemjua. Ni Dail. Yeowol anamwalika Dail ndani ya nyumba yake ili waweze kuzungumza kuhusu kesi ya dada yake. Dail anafikia hitimisho kwamba Yeowol lazima alimuona mwanamke huyo akiwa amevalia nguo nyekundu tangu alipomuuliza Garam kuhusu mchoro wake wa awali hospitalini. Yeowol anakiri kwamba alimuona mwanamke aliyevaa nguo nyekundu kwa macho yake mwenyewe na anatabiri kwamba mwanamke huyo lazima awe na uhusiano fulani na kifo cha dada yake. Katika jitihada za kumbakisha Dail, Yeowol anashiriki naye jinsi alivyomwona kwa mara ya kwanza. Drama hiyo inaturudisha nyuma hadi mwezi mmoja uliopita, siku ambayo dadake mdogo wa Yeowol Yirang alifariki dunia. Akiwa kazini, Yirang anajiwa kwenye mgahawa baada ya kupata mshtuko wa hofu. Yeowol anapofika, anamkuta dada yake amelala chini kwenye dimbwi lililojaa damu. Pia anamwona yule mwanamke aliyevalia mavazi mekundu akiwa amesimama si mbali sana nao, na anaulizwa na mwanamke huyo ikiwa anahisi hasira. Sekunde chache kabla ya kifo chake, Yirang anawasiliana na Yeowol maneno machache kupitia lugha ya ishara na kisha kufariki dunia. Yeowol anashiriki na Dail kwamba maneno ya mwisho ambayo dadake aliwasiliana naye yalikuwa onyo la kukaa mbali na mwanamke aliyevalia nguo nyekundu. Wakati Yeowol alikuwa akijua vizuri uwepo wa bibi huyo, watu wengine wote katika mgahawa siku hiyo hawakumuona. Pia hakurekodiwa katika video za kamera za usalama. Polisi waliamua kifo cha Yirang kama kujitoa mhanga na kudhani labda hakuwa na furaha na maisha yake. Yeowol anajua kwamba haikuwa hivyo, ingawa Dail anamshauri Yeowol kutumia simu ya Yirang kutuma ujumbe kwa kila mtu ambaye alikuwa katika mgahawa huo siku ambayo Yirang alikufa. Mtu anapaswa kujibu na kusema kitu kwa hatia. Hisia za hatia zinamshika meneja wa mgahawa wa Yirang na anakumbuka siku ya kazi ambapo alimkemea Yirang kwa kutumia kifaa chake cha kusikia. Alimtishia kumripoti kwa uongozi wa juu kwa sababu ya kumficha kifaa hicho isipokuwa atakapokubaliana na masharti yake. Kwa bahati nzuri, hakuna kilichotokea kwa Yirang kwani wawili hao wanavurugwa na mfanyakazi, lakini Yirang bado anajikuta katika hali ngumu. Meneja wa mgahawa anarudi kwenye wakati wa sasa na anahojiwa na mwanawe kuhusu kwa nini alimuuza Yirang. Meneja wa mgahawa anashangazwa na kuulizwa kwa swali hilo la ghafla na anashindwa kuzingatia barabara mbele yake. Anahusika katika ajali ya gari na wote wawili, yeye na mwanawe, wanapoteza maisha. Mfanyakazi aliyemkamata meneja na Yirang wakiwa katika chumba kimoja anajibu ujumbe na kukutana na Yeowol. Anadai kwamba licha ya kueneza uzushi na sifa mbaya kuhusu Yirang, haikuwa vya kutosha kumfanya Yirang atamani kujiua. Yeowol anamkasirikia mfanyakazi huyo kwa kutofanya chochote kumsaidia dada yake aliyekuwa akiteseka. Inaonekana kwamba hawatapata majibu kutoka kwa mfanyakazi huyo. Hivyo Dail na Yeowol wanakubaliana kumtembelea meneja wa mgahawa. Hata hivyo, wanapokea habari kuhusu ajali ya gari ya meneja wa mgahawa kutoka kwa mkewe. Badala ya kwenda polisi au hospitalini, Yeowol na Dail wanakubaliana kwenda kuchukua video za dashcam, kamera ya gari la meneja huyo, zilizomo ndani ya gari lake kwanza. Wanapogundua gari lake, wanatazama video za dashcam kwa pamoja. Hakika, mwanamke aliyevaa gauni jekundu anaonekana kwenye video. Dail anamua kwamba hatua yao inayofuata itakuwa kumtembelea meneja wa mgahawa. Baada ya kufika hospitalini, Dail na Yeowol waligundua kwamba meneja wa mgahawa ametoroka. Wanamkamata akikimbia hospitali, hivyo wanamfukuza na kuingia kwenye mgahawa aliokuwa akifanyia kazi. Wanakimbia kupanda ngazi hadi juu ya paa la jengo kwa wakati unaofaa ili kumkamata kabla hajaruka hadi kufa. Ingawa Dail humfikia kwanza, ni Yeowol ambaye hatimaye anashika mkono wa meneja wa mgahawa na kumwokoa. Yeowol anafichua kwa Dail kwamba hakuweza kumgusa meneja wa mgahawa kwa sababu amekufa. Kamera inainama ili kutuonyesha tukio na kwa hakika, Yeowol pekee na meneja wa mgahawa ndio walio juu ya paa la jengo. Baada ya kumwokoa meneja wa mgahawa asiruke hadi kifo chake, Yeowol anashiriki na Dail siri moja aliyokuwa akimficha: amekufa. Aligundua mara alipofikiwa naye kwenye nyumba yake na akaona mpira ukipita kwenye mwili wake. Haijulikani ni jinsi gani anaweza kumwona yeye pekee au jinsi Yeowol ndiye mtu pekee ambaye Dail anaweza kumgusa. Kabla ya wawili hao kujadiliana zaidi, meneja wa mgahawa anaamka. Anamwona mwanamke aliyevalia mavazi mekundu akiwa amesimama nyuma ya Dail na Yeowol na anamwona Yeowol kama Yirang.
Anapaza sauti kwamba halikuwa kosa lake kujiua na kwamba alikuwa akijaribu tu kumsaidia katika kazi yake. Hili linamkasirisha Yeowol, lakini Dail anamzuia asikabiliane na mwanaume huyo kwani angeweza kumdhuru. Hatimaye meneja anaruka hadi kufa na kumwonya Yeowol kuwa ndiye anayefuata. Dail anarudi ndani ya mgahawa kumfukuza mwanamke huyo, lakini hapatikani. Anapokutana tena na Yeowol, anampata akitafakari iwapo atapiga simu polisi. Hata hivyo, Dail anamchukua Yeowol mbali na eneo la tukio na wanakimbia kurudi kwenye usalama. Hatia inamfikia Yeowol na anahoji kama walimua meneja, lakini Dail anamhakikishia kwamba hawakumua. Pia anamuuliza sababu ya kurudi kwake. Kwa nini alirudi Yeowol? Anapata habari kwamba Dail pia aliuawa na mwanamke aliyevalia mavazi mekundu, hivyo anataka kujua zaidi. Ingawa Yeowol amedhamiria na anaendelea kufanya uchunguzi, Dail anamtuma nyumbani kwake kupumzika. Atakuja kuhitaji kwa vile yeye bado ni binadamu. Dail na Yeowol wanapotengana, Dail anakumbushwa sababu ya yeye kufanya haya yote pia. Anakumbuka wakati alipoomba polisi wamsaidie kutatua kifo cha mamake ambacho kiliamuliwa kuwa ni kujiua. Anajua hakujaribu kujiua, lakini hakuna aliyemwamini. Mwanamke aliyevalia mavazi mekundu, Sun Wo-hye, anapumzika vizuri usiku anapolala kitandani mwake kwa amani. Wakati huo huo, Dail anajaribu uwezo wake kama mzimu na anajaribu kurejesha uwezo wake wa kugusa. Walakini hakuna chochote kinachofanya kazi, na hata Sang Seob anaachwa peke yake kushughulikia kesi ya Haeun kwa kuwa Dail hayuko hai tena kimwili. Sang Seob anafikia hitimisho kwamba mkuu wa shule lazima ahusishwe kwa njia fulani na kesi hiyo kwa kuwa alionekana kuwa na shaka wakati walipoenda kumtembelea. Mwalimu mkuu anatafuta kwa bidii jarida la mwalimu wa chekechea ambalo anadai lina maandishi kumhusu. Mkuu wa shule anakasirishwa na kukatishwa tamaa na simu zote zinazomuuliza kuhusu watoto watatu waliopotea na kujiua kwa mwalimu wa chekechea. Huku akitazama picha za kamera za usalama hospitalini na mtaani, mwenzake mpelelezi Jungdae anafikiri kwamba lazima meneja huyo alikufa kutokana na hatia kubwa kutokana na kushuhudia kifo cha Irang. Hata hivyo, kuonekana kwa Yeowol katika klipu hospitalini kunapendekeza nadharia nyingine, hivyo Jungdae aende kuzungumza naye mwenyewe. Anapofika katika nyumba yake, Jungdae anamhoji Yeowol kuhusu uamuzi wake wa kuchunguza kifo cha dada yake. Wakati Jungdae anaamini kwamba Irang alinuia kujiua, Yeowol anaamini vinginevyo na amemsajili Dail kumsaidia katika uchunguzi. Anamkimbiza Jungdae kuondoka na kuzirai baadaye. Kwa bahati nzuri, Dail anafika kwa wakati ili kuingia na Yeowol. Anaanza kupata dalili zile zile ambazo Irang alipata baada ya tukio la kifo la mzazi wao, na inabidi atumie kifaa cha usaidizi cha Irang ili hatimaye aweze kusikia tena. Yeowol anatetemeka kwa woga anapoona eneo la mawazo yake mabaya kuelekea Irang na anaanza kujilaumu kwa kifo cha dada yake. Dail anajaribu kumtuliza na kumkumbusha kwamba hakumuua dada yake. Jungdae anarudi kwenye ofisi ya uchunguzi wa uchunguzi ili kuangalia tena alama ya kuumwa ya Bori. Ingawa ana uhakika kwamba Jungdae alingatwa na mwanadamu na anataka kujua ni nani, Daktari Chaewon anaondoa mawazo yake. Anafanikiwa kumfanya aondoke na kufuata nadharia zake peke yake. Kwa kutumia uwezo wake wa kiakili, anagusa alama ya kuumwa na kuanza kuona maono mafupi na finyu ya Dail na Wohye. Chaewon anafikia hitimisho kwamba mtu mwingine alikuwa na mwalimu wa chekechea kwenye kituo cha kulelea watoto siku aliyofariki. Katika onyesho linalofuata, tunashuhudia daktari akiingia kwenye chumba cha mgonjwa kwa woga na kuanzisha mazungumzo mafupi na mgonjwa huyo. Mtu aliye hospitalini si mwingine ila Wohye. Baada ya kuchanganua kesi zote tatu zinazohusisha mwalimu wa shule ya chekechea, meneja wa mgahawa na Irang, Dail anafikia hitimisho kwamba Wohye hutumia maonyesho ya kusikia na kuona ili kuwa malengo yake. Akitumia kisaidizi cha kusikia, anakagua ili kuona ikiwa kuna vidokezo au sauti ambazo zitamsaidia kumpata. Lebo za Yeowol pamoja na Dail ili waweze kumpima msaidizi wa kusikia katika maeneo tofauti ili waelekee kwenye nyumba yake ya zamani pamoja. Baada ya kuingia, nyumba ni ya zamani, yenye vumbi na imefunikwa kwa vitambaa vyeupe. Dail anakumbushwa juu ya mama yake na kumbukumbu walizokuwa nazo walipokuwa wakiishi pamoja nyumbani. Yeowol anaingia bafuni na kuvaa kifaa cha kusaidia kusikia ili kuona kama anasikia chochote. Kwa hakika, anawasiliana na kueleza Dail mazungumzo ya mama yake na Wohye dakika chache kabla hajafa. Mama pia alipatwa na hali ya kuona na kusikia na kulaumiwa na Dail mbaya kwa kuwa mzigo kwa maisha yake. Hadi dakika ya mwisho, mama alikuwa mpiganaji ingawa alijua kwamba Dail hangeweza kamwe kuzungumza naye kwa njia hiyo. Hapo ndipo anapofikiwa na Wohye mwenyewe na kudhihakiwa kujiwa. Kama vile baba wa Wohye ambaye alikufa alipokuwa na umri wa miaka 12, Mama pia anapaswa kujiua ili asiwe na wasiwasi kwa Dail tena. Wohye humpa mama chaguzi mbili, kujiua au kuuawa. Dail analia machozi anapomsikiliza Yeowol akisimulia maelezo ya matukio ya kutisha hadi kifo cha mama yake. Mama hatimaye anajiwa katika bafu la nyumba hiyo na kugunduliwa akiwa amekufa kwenye beseni na Yeowol. Baada ya kumpata mama yake aliyekufa, Dail anasoma ujumbe aliokuwa amemwachia kwenye kioo akimwonya asiamini chochote anachoambiwa na Wohye na kwamba mama atampenda daima. Wakati huo, Dail anampata Wohye akitoka nyumbani kwake. Kwa sasa, Dail bado anatetemeka baada ya kujua ukweli kuhusu kifo cha mama yake na anaomba Yeowol aondoke. Walakini, anabaki mkaidi na anataka kukaa naye. Wakati huo, nyumba huanza kutikisika bila kudhibitiwa kutokana na hasira ya Dail. Lakini inasimama wakati Dail anakaribia kumwokoa Yeowol kutokana na kifo. Anavunjika na hawezi kuchakata kila kitu, lakini Yeowol anamkumbusha kwa nini wanafanya hivi mara ya kwanza. Wanapaswa kutafuta Wohye na kutafuta haki kwa mama na dada yao. Baada ya mazungumzo hayo madogo, wawili hao wanarudi kwa miguu yao na kuendelea na uchunguzi wao. Wohye anayefuata ni mlengwa mkuu. Mkuu anaelekea kulala baada ya siku ndefu. Hata hivyo, anaamka kwa hofu baada ya kuonea maiti ya mwalimu wa chekechea na kutoroka kwa kuendesha gari. Wakati huo huo, Dail na Yeowol wanarudi kwenye kituo cha kulea watoto ili kumtafuta mkuu wa shule. Wakati Dail anaingia ndani ya jengo hilo na kujikuta kwa namna fulani kwenye choo alichojaribu kumwokoa Eunyol, Yeowol anamkaribia msichana mdogo anayecheza nje kwenye wa. Wakati mkuu wa shule anaamka ndani ya gari lake, anajikuta amerudi kwenye kituo cha kulelea watoto alichojaribu kutoroka na kuibua maiti ya mwalimu wa chekechea kwa mara nyingine tena. Dail anaweza kutoroka kutoka kwenye choo na kukimbilia nje na kumkuta Yeowol akiwa ameshikilia mkono wa msichana mdogo. Mlio mkali huendelea katika akili ya Yeowol na jinsi Yeowol atakavyojitambua hatimaye, si mkono wa msichana mdogo anaushika bali ni wa Wohye. Dail anafanikiwa kuifanya nje ya nyumba na kuingia uani. Baada ya kumtafuta Yeowol, anampata akiwa ameshikilia mkono wa Wohye karibu na kumtazama Dail akimpeleka kwenye chumba kingine. Wakiwa ndani, Yeowol anaanza kuibua mwonekano wa Irang ambaye anaanza kumlaumu Yeowol kwa ajali mbaya ya gari ya mzazi wao. Mara baada ya Irang kutoweka, Yeowol anatambua hali hiyo na anajua kwamba Irang hatawahi kumwambia mambo hayo. Kwa kuwa hakuweza kumdhuru Yeowol, Wohye anaamua kumtumia mkuu wa shule ambaye alikuwa amejificha chumbani muda wote kumshambulia Yeowol. Yeowol anaepuka majeraha mabaya ya mwalimu mkuu na kuvunja dirisha ndani ya chumba kwa kutumia kiti. Ni wakati huo ambapo Dail anaweza kuingia ndani ya chumba na kuokoa Yeowol katika dakika ya mwisho. Kwa bahati mbaya, mkuu wa shule anajichoma kisu baada ya Yeowol kuokolewa. Dail anamhoji nia ya Wohye nyuma ya mauaji, lakini Wohye hasemi mengi. Anamwonya kuwa hatoweza kumwokoa Yeowol wakati ujao. Jung Dae anakutana na Chae aliyeshinda nje ya ofisi ya uchunguzi. Anataka matokeo ya uchunguzi wa maiti kuhusu mbwa huyo, lakini Chae Won hataki kumpa bado. Dakika chache baadaye, Jung Dae anapokea simu kutoka kwa Yeowol ambaye anataka kuzungumza naye. Kwa ushauri wa Dail, Yeowol anaamua kuripoti kuhusu tukio hilo kwa Jung Dae na polisi. Wakati Jung Dae na Yeowol wakitoka nje kuzungumza, Chae Won anabaki nyuma kuchunguza maiti ya mwalimu mkuu. Tofauti na Jung Dae, Chae Won anaweza kumwona Dail na kumhimiza abaki naye huku wengine wawili wakizungumza nje. Jung Dae ana wasiwasi kwamba Yeowol atahusishwa kama mshukiwa mkuu wa kifo cha meneja wa mgahawa na kifo cha mkuu wa shule. Katika jitihada za kumlinda, atashughulikia hali hiyo kwa njia fulani na kumficha. Wakati huo huo, Chae Won anakabiliana na Dail na anamweleza kwamba ndiyo kweli, anaweza kumwona. Kama tu na Bori, ana maono ya Dail na anahitimisha kuwa yeye ndiye aliyemng'ata Bori shingoni. Kabla hajasema chochote zaidi, Jung Dae na Yeowol wanarudi chumbani. Chae Won ataendelea na uchunguzi wa maiti ya mkuu wa shule katika ofisi ya uchunguzi. Yeowol anatumai kwamba kwa kuwasiliana na Jung Dae atapata ushahidi wa Wohye na kuanza kuamini kuwepo kwake. Akiwa anatazama kote eneo la uhalifu, Jung Dae anapata jarida la mwalimu wa chekechea likiwa karibu na mwili wa mwalimu mkuu, likiandika maelezo kuhusu Wohye. Yeowol pia anamweleza Dail kuhusu msichana mdogo aliyempata nje ya kituo cha kulea watoto ambaye alikuwa amefunikwa na makovu na mikwaruzo. Dail anaona inatia shaka kwamba hakuweza kumwona msichana mdogo. Kurudi hospitalini, mwili wa Wohye unaanza kutetemeka bila kudhibitiwa na madaktari wanaingizwa haraka ili kumwokoa. Baada ya kutulia, chozi linamtoka. Yeowol anasimama karibu na ofisi ya Sang Seob na Dail siku iliyofuata ili kuendelea na uchunguzi kuhusu Wohye.
Wanatafuta mtandaoni makala zozote za habari kuhusu kujiua kwa baba yake na kupata taarifa kwamba babake alijiua baada ya kujaribu kumuua binti yake. Wakati huo, Sang Seob anamwarifu Yeowol kuhusu ziara yake katika kituo cha polisi. Anataka kuzungumza nao kuhusu Dail na kifo cha mkuu wa shule. Dail kisha anafikia hitimisho kwamba wanahitaji usaidizi wa Sang Seob ili kujifunza chochote kuhusu Wohye. Ili kuondoa wasiwasi wa Sang Seob kuhusu Dail, Dail atamwonyesha mshirika wake wa biashara maiti yake. Yeowol na Dail hukamata hadi Sang Seob nje katika maegesho ya jengo lao. Wakili wa kesi ya Haeun akiwasalimia na gari jipya kabisa ambalo mkurugenzi mtendaji amewapa zawadi kwa kufanikiwa kumpata Haeun. Ingawa Sang Seob alikataa ofa hiyo mwanzoni kwa sababu anataka kumgoja Dail, Dail anawasiliana na Yeowol kukubali gari jipya. Sang Seob anaihitaji na zaidi, Dail hatarudi kuendesha gari hata hivyo. Yeowol kisha huwapeleka Sang Seob na Dail hadi viungani ambapo mwili wa Dail ulionekana mara ya mwisho. Mara tu wanapowasili, Yeowol anajaribu kuelezea kwa Sang Seob maelezo ya kutisha nyuma ya kifo cha Dail. Alikufa wakati akijaribu kuokoa watoto katika huduma yao ya mchana, na inaweza kuwa kwa sababu ya mwanamke wa ajabu. Ingawa Sang Seob anakataa kuamini katika Yeowol mwanzoni, hatimaye anakubali na kukubali kujionea maiti ya Dail. Dail anawaongoza Yeowol na Sang Seob hadi mahali alipozikwa. Saa na saa za kuchimba, wanashindwa kupata mwili wake. Hata hivyo, Sang Seob anapata mkufu wa kijeshi wa Dail wenye jina lake lililochongwa kwenye uchafu. Watatu hao wanaelekea kwenye mkahawa wa Subway baadaye ili kunyakua chakula. Ukweli unaanza kumpata Sang Seob na anazidi kuwa na huzuni kwa mawazo ya kumpoteza Dail. Anampa sandwich ya Dail kwa kuita jina lake na kubandika uma na kisu wima kwenye sandwich. Ni hadi Sang Seob afanye hivi ndipo Dail ataweza kunyakua sandwich na kuila. Yeowol na Dail wanavutiwa na kushangazwa na kujaribu hila sawa kutumia kinywaji hicho. Kwa mshangao wao, Dail ana uwezo wa kujilisha na wawili hao wana furaha. Hata hivyo, Sang Seob hana furaha sana na anatoa machozi alipokubali ukweli kwamba Dail hayuko hai tena. Huku Jung Dae akiangalia akaunti za mitandao ya kijamii za mwalimu huyo wa chekechea, Jung Dae anafikia hitimisho kwamba mwanamke aliyevalia mavazi mekundu alihusika katika kifo cha mwalimu huyo na pia cha Irang. Muonekano wa Wohye ulirekodiwa katika jarida la mwalimu na Jung Dae anakumbuka Yeowol akizungumza kumhusu alipojadiliana naye kwa mara ya kwanza kuhusu kifo cha Irang. Jung Dae anaelekea katika ofisi ya uchunguzi wa mahakama kujadili uchunguzi wa maiti ya Bori. Alama za kuuma kwenye shingo ya mbwa lazima ziwe za mwanamume. Zaidi ya hayo, kulikuwa na mtu mwingine katika kituo cha kulea watoto isipokuwa mwalimu, Dail, na Bori siku ambayo Dail alitoweka. Jung Dae anamhoji Chae Won ni jinsi gani aliweza kufikia mawazo haya, lakini Chae alimjibu kwa utani kwamba yote ni kwa sababu ya uwezo wake wa kuzungumza na wafu. Yeowol anamfahamisha Sang Seob kwamba wanahitaji kumtafuta Wohye kwanza ili kugundua mahali ulipo mwili wa Dail. Hilo likianzishwa, watatu hao wanaanza kujifunza zaidi kuhusu Wohye na kujiua kwa baba yake. Ingawa babake Wohye hakunusurika, Wohye aliweza na alipatikana na mikwaruzo kwenye mkono wake wote. Dail na Yeowol wanatambua kwamba msichana mdogo ambaye Yeowol alitangamana naye katika usiku wa kulelea watoto wachanga hapo awali pia alikuwa na mikwaruzo kwenye mikono yake. Msichana huyu mdogo angeweza kuwa toleo la mdogo zaidi la Wohye. Kisha drama hiyo inaturudisha nyuma wakati polisi walipogundua Wohye akiwa amenasa ndani ya nyumba yake pamoja na babake na kakake waliokufa. Baada ya kugunduliwa na polisi, anamkuna usoni kwa bidii na kusababisha uso wake kuvuja damu. Ili kujua ikiwa msichana mdogo katika nakala hiyo ndiye toleo la mdogo zaidi la Wohye, watatu wetu wanaamua kutembelea hospitali ambapo msichana huyo alisafirishwa hadi baada ya kugunduliwa. Wanaweza kupata maelezo zaidi kuhusu mlezi wake alikuwa nani na aliachiliwa lini. Kujitolea kwa Sang Seob kuchukua uongozi katika hatua hii inayofuata ili Yeowol aelekee nyumbani kupumzika. Dail anaagana na Yeowol na kumwonya kuwa mwangalifu. Yeowol pia ana wasiwasi kuhusu Dail na anauliza kama atakuwa sawa peke yake. Anamhakikishia Yeowol usalama wake na kumtazama akiingia kwenye nyumba yake salama. Lazima awe salama, mwangalifu na macho kila wakati. Yeowol anapoingia kwenye nyumba yake, upweke unampata na kukumbuka kumbukumbu zake na Irang walipokuwa wakiishi katika ghorofa pamoja. Walikuwa na ugomvi na mabishano kama dada wote wanavyofanya, lakini Yeowol anamkumbuka sana dada yake. Ili kujipa hisia za amani, Yeowol hupakia hema ndogo ambayo alikuwa ameweka katika ghorofa ambayo hapo awali ilikuwa kitanda chake na kuiweka ndani ya kabati. Wakati huo, Yeowol anasikia mlango ukigongwa, hivyo anakaribia mlango kwa uangalifu.
Badala ya mtu, anakaribishwa na mfuko uliojaa zawadi ambazo Yirang alitaka kumpa kabla hajafa. Zawadi hiyo ilitumwa na mwanamume anayeitwa Kim Geol ambayo inamchochea Yeowol kumkimbilia. Yeowol anamkimbilia Kim Geol ambaye wakati mmoja alikuwa mpenzi wa Yirang. Anamfuata kwenye mgahawa lakini hayupo. Dail anasubiri nje ya jengo la wakala, lakini hawezi kuingia kwa sababu Sang Seob alifunga mlango wa mbele. Dail anaona inatia shaka, lakini anazunguka kwenye eneo la maegesho ili kuangalia. Anapoingia kwenye maegesho, Dail anazongwa na mlinzi ambaye anatoa maoni kwamba amemkasirikia Dail. Mwanamke si wa kawaida pia anamwendea Dail baadaye na kuuliza kwa nini hakufa tu pamoja na mama yake. Akiwa amefadhaika na kuchanganyikiwa, Dail anamwona Wohye akimfuata Sang Seob anapoondoka kwenye jengo la wakala. Dail anataka kujua sababu za vitendo vya Wohye, lakini yeye mwenyewe hana uhakika ni nini anachotaka. Walakini anachojua ni kwamba atamua kila mtu anayempenda Dail. Wakati huo huo, Yeowol anasubiri kwa subira katika mgahawa huo wa Kim Geol. Walakini badala yake anasalimiwa na muuguzi yule yule anayetunza mwili wa Wohye hospitalini. Asante kwa kutazama muhtasari huu, na usisahau kuendelea kufuatilia ili kujua kinachoendelea kwenye sehemu inayofuata. Na ili usipitwe na maudhui yajayo, tafadhali gonga like, subscribe na share video hii kwa uwapendao.